Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa SimuliziMax. Tunaianza simulizi yetu mpya inayoitwa Pigo Takatifu. Ni pigo gani hili ambalo linazungumziwa katika simulizi hii? Nikualike sana uweze kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ili tuweze kutambua mambo mengi zaidi, pia kujifunza na kuburudika pia kupitia simulizi hii. Pigo Takatifu sehemu ya kwanza. Karibu sana. Asante Mama Naomi. Ilikuwa ni sauti yenye upole. Matilda alikuwa akimwambia Mama Naomi huku chozi likimlenga. Usijali mdogo wangu, maisha ndivyo yalivyo. Na wajibu wangu kukusaidia, alisema Mama Naomi akiwa amesimama mlangoni. Alikuwa amempatia Matilda kiasi cha shilingi 5,000. Nashukuru sana, Mungu azidi kukupa Mama Naomi. Unaweza ona hii ni ndogo kwangu, lakini ulichokifanya ni kikubwa mno, alisema Matilda akiwa analia. Chozi lilimlenga Mama Naomi. Mama Naomi akamwambia Matilda, mpeleke mtoto hospitalini Matilda, utanijulisha kitakachoendelea, alisema Mama Naomi. Asante sana, ngoja niwahi, akasema Matilda, kisha akakimbia haraka kurudi anakoishi. Usiku huo ambao ulijawa na giza nene, Matilda alikatiza uchochoro ili awahi kufika. Bahati mbaya akakutana na vibaka, wakampora pesa na kumpiga. Jamani, pesa ya mwanangu hiyo, naomba nisaidieni jamani, aligumia Matilda, lakini vibaka hao walikimbia. Maskini, alilia sana Matilda. Alikuwa msichana wa miaka 26 tu. Akarudi anakoishi akiwa mnyonge mno. Akaingia hadi nyumbani kwake. Akamtazama mtoto wake aliyeitwa Patra. Alikuwa mgonjwa kwa zaidi ya miezi 5, akiwa ni mtu wa kulala na kulishwa. Mtoto huyu alikuwa na miaka 3. Chozi likamvuja Matilda. Alimtazama Patra akashindwa kuvumilia. Akakimbilia nje na kuanza kulia. Asubuhi mapema, Mama Naomi alikuwa wa kwanza kwenda nyumbani kwa Matilda. Akamkuta akiwa amevimba macho kwa kulia. Mbona unalia Matilda? Aliuliza. Alikuwa kama ameongeza kilio kwa Matilda. Alizidi kulia kwa uchungu sana. Usilie Matilda, mitihani ndio nguzo muhimu kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Vipi, ulifanikiwa kwenda hospitali? Aliuliza Mama Naomi akiwa amebeba deli la kuuzia vitumbua. Usiku ule nilikabwa na kuibiwa pesa Mama Naomi. Hicho ndicho kinachoniumiza. Laiti kama ningelijua kuwa pesa ile ingeibiwa, ni bora ningekuachia ikusaidie mwenyewe, alisema kwa uchungu sana Matilda. Maskini, pole mdogo wangu. Dunia yako ina mitihani mingi, lakini usijali mdogo wangu. Sawa? Sawa dada. Leo sina pesa ya kula, ila Mungu ndo anajua nitaishi vipi na huyu mtoto. Afadhali ningekuwa mwenyewe Mama Naomi. Yaani kila nikimtazama Patra nazidi kuumia, alisema Matilda akiwa analia, chozi lilikuwa likimvuja. Usijali. Basi chukua hii hapa itakusaidia. Nikirudi tutaona jinsi ya kumpeleka hospitali Patra, alisema Mama Naomi, japo naye alikuwa maskini, lakini aliguswa mno na maisha ya Matilda. Sitaki kuwa mzigo kwako dada. Sipokee pesa yako sababu hata wewe kula yako ya shida. Acha Mungu anipiganie Mama Naomi. Usiseme hivyo. Mtoto anatakiwa kula ili ameze dawa Matilda. Sifanyi kwa ajili yako bali kwa ajili ya mtoto wako Patra, alisema Mama Naomi. Akampatia 2,000 Matilda kisha akaondoka. Alipofika nje, aligeuka na kuitazama nyumba anayoishi Matilda. Alikuwa akiishi kwenye nyumba nzuri sana ambayo laiti kama ungeambiwa kuwa anakosa hata shilingi 100 kununua Panado huwezi amini. Ee Mungu, mpunguze mitihani Matilda, anateseka sana, akajisemea kisha akaondoka zake. Mara honi ya gari ikasikika. Matilda akajiuliza ni nani anayekuja. Akaenda getini kuangalia.
Alishangaa kidogo, kisha akafungua geti. Likaingia gari la kifahari sana. Baada ya kuegesha, akashuka mwanaume mmoja akiwa na mwanamke. James, afadhali hata nimekuona. Mtoto hali yake si nzuri, siku ya tatu sasa. Kula ni shida, anahitaji matibabu, alisema Matilda. Sasa unaniambia mimi kama nani? Aliuliza huyo James. Wewe ni baba wa mtoto wangu James, alisema Matilda. Oh, kumbe sikujua kama ni baba. Eti nina mtoto mwenzio, alisema kwa utani, kisha akacheka na mwanamke aliyekuja naye. Alafu akampiga busu. Sikia Matilda, nilikwambia unizalie mtoto na sio mfu. Yule sio mtoto niliokuwa namtaka. Unawezaje kuwa na ujasiri wa kuniita baba wa mtoto ambaye ni zezeta? Hivi unanionaje kwa mfano? Nilivyo naweza kuwa na kitoto kama kile? Alisema James, kisha akashika tumbo la huyo mwanamke aliyekuja naye. Mtoto wangu yupo humo Matilda. Tafuta baba haraka sana wa hiyo maiti iliyoko ndani. Hautakuwa na muda mrefu wa kuendelea kuishi hapa, kwani Neema akijifungua atakuja kuishi hapa na mtoto wangu. Ila usijali, sababu mimba bado changa, hivyo na miezi 9 ya kulea maiti yako, alisema James. Chozi lilizidi kumvuja Matilda. Maneno ya kikatili yalimuumiza sana. Baby, hii ndio nyumba yako. Utaishi hapa baada ya kujifungua, sawa? Alisema James. Asante baby, sitaitwa Neema tena, bali mama fulani, alisema huyo mwanamke huku akiwa anacheka. Ila baby, mpe hata pesa kiduchu apate kula, maana anaonekana mdhaifu sana, alisema Neema. Kwa kuwa umesema wewe baby, basi nitampatia, alisema James, kisha akatoa noti 10,000 akamtupia Matilda. James alikuwa ni mwanaume mtanashati sana. Akaingia kwenye gari na mwanamke wake wakaondoka hapo. Matilda akainama na kuokota noti hiyo. Japo ilitolewa kwa masimango, lakini ilikuwa ni pesa muhimu sana kuendesha maisha yake. Akafunga geti kisha akarejea ndani. Akatulia kwa chini akiwa anakumbuka jinsi alivyokutana na James Njombe, Tanzania. Baba yake Matilda alikuwa ameketi na mama yake Matilda nje ya nyumba yao. Baba Matilda akamuuliza mama Matilda, hatuna sababu ya kuendelea kuamini kuwa Matilda yupo hai, sababu ni muda mrefu tangu alipotoweka. Hatuna taarifa zake na hatujui huko aliko kama yuko hai au amekufa. Kwa nini tusiweke msiba? Alihoji akiwa ameketi. Mama Matilda akajaribu kumsihi, hatuwezi kufanya hivyo hadi pale tutakapopata uhakika kuwa Matilda amekufa. Hisia zangu zinaniambia kuwa Matilda anaishi, alisema mama Matilda kwa uchungu sana. Bado unaamini hivyo hadi leo? Ndiyo baba Mati, tumwombee binti yetu popote alipo. Mungu anyooshe mkono wake arejee nyumbani, alisema mama yake Matilda. Ilikuwa ni familia yenye majonzi baada ya Matilda kutoroka. Hakuna aliyejua kuwa Matilda alikuwa hai au alikuwa akiishi, tena kwa mateso makubwa sana. Nimesikia Maimuna anaelekea mjini kesho. Naenda kumweleza kuwa kwa upande wake ajitahidi kumtafuta Matilda, huenda alitorokea mjini, alisema mama Mati, ambaye alionyesha kuwa hayuko tayari kuamini kuwa binti yake amekufa. Sawa, siku ukikata tamaa utanieleza tuweke msiba, alisema baba yake Matilda. Basi mama Matilda akaelekea kwa Maimuna. Familia ilimkumbuka sana Matilda ambaye alitoroka kwao Njombe na kwenda kuishi Dar es Salaam. Yote aliyokuwa anayapitia hakuna aliyekuwa akiyajua kabisa. Maimuna alipewa kazi ya kumtafuta Matilda Njombe mjini bila kujua kuwa Matilda alikuwa Dar es Salaam. Usiku ulipoingia, Matilda alisali ili Mungu ampe unafuu wa maisha.
Alipomaliza aliketi kisha akamwambia binti yake alikuwa kitandani akiwa hawezi kutingisha japo kidole. Patra mwanangu, muda sio mrefu utakuwa sawa. Mungu hawezi kutuacha kirahisi tukaangamia, alisema huku chozi likimbubujika. Maisha ya Matilda yalijaa maumivu makali sana. Mara geti likagongwa. Akaenda kufungua, akakutana na Mama Naomi ambaye alikuwa amebeba chakula kwenye hotpot. Jitahidi ule na mtoto, alisema Mama Naomi. Nashukuru sana Mama Naomi, Mungu akubariki, alisema Matilda, kisha alipokea chakula kutoka kwa Mama Naomi. Msalimie shoga yangu Patra, mimi hata siingii, nimemwacha Naomi anakula, alisema. Haya, lakini asante sana. Usijali Mati, nakutakia usiku mwema, alisema Mama Naomi. Matilda alishukuru tena kabla ya Mama Naomi kuondoka. Aliporudi sebuleni, aliketi kisha akawakumbuka wazazi wake alioacha Njombe. Siwezi kurudi Njombe, baba na mama, mimi nipo hai, napigania maisha yangu, akasema, maana yeye alijua ni jinsi gani wazazi wake walikuwa wakihangaika kumtafuta. Siku iliyofuata hali ya Patra ilibadilika, akawa anahema kwa shida sana. Matilda akakimbilia kwa Mama Naomi akamweleza. Wakarudi pamoja na kumchukua Patra hadi hospitalini. Baada ya vipimo, dokta akamwambia kuwa mtoto anatakiwa kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kusafisha mapafu yake. Kuanzia muda huo, Patra akawekwa kwenye chumba maalum huku akisaidiwa na mashine ya kupumulia. Upasuaji ni gharama dokta, nami sina uwezo wa kugharamia, alisema Matilda. Itabidi uhangaike dada yangu, sababu bila hivyo utampoteza mtoto. Fanya uwezavyo, hakikisha unapata kiasi cha shilingi milioni 8 ili kunusuru maisha ya mtoto wako, alisema. Dokta, kama nilivyosema, hali ya maisha imezidi kuwa ngumu. Hakuna namna hospitali inaweza ikatusaidia ili kuokoa maisha ya Patra, alisema Mama Naomi. Yote hayo yameangaliwa kwa mapana na marefu. Hospitali inaweza kukusaidia, ila mzunguko wake ni mrefu mno kiasi kwamba itahatarisha hata maisha ya mtoto. Wewe hangaika, utakapofikia utasema, alisema dokta. Mama Naomi na Matilda wakatoka hapo. Mama Naomi akiwa na mtoto mgongoni akamweleza Matilda, itabidi uende kwa James akakusaidie, maana hicho kiasi ni kidogo kwake. Mama Naomi, James amemkataa mtoto mara baada ya kuzaliwa tu, hawezi kugharamia chochote licha ya kuwa mimi najua mtoto ni wake, alisema Matilda. Damu ni nzito kuliko maji, hempiga moyo konde, twende tukajaribu, alisema Mama Naomi. Haya, twende Mama Naomi, japo moyo wangu unasita kwenda kwa James. Unajua James wakati ananitongoza aliniambia anahitaji mtoto, kama nitamzalia atanipa nusu ya mali zake, lakini alibadilika baada tu ya kujifungua. Iliyopita si ndwele Matilda, hem tuende kwa James. Alivyolala jana sivyo alivyoamka leo. Mama Naomi alizidi kumpa tumaini Matilda hadi akakubali kwenda kwa James kumweleza kuhusu mtoto. Mishale saa 5 wakapanda daladala kuelekea Sinza Mori kutokea hospitali ya JM iliyoko Magomeni Mapipa. Kwenye daladala Matilda alikuwa kimya sana, akitafakari ni jinsi gani atamweleza James, mwanaume ambaye alionyesha chuki na hasira dhidi yake pindi tu alipojifungua mtoto mlemavu. Lakini ilikuwa ni lazima akaonana na James ili asaidiwe pesa ya matibabu ya mtoto. Alikuwa amekaa siti ya mbele karibu na dereva, huku akipikicha macho yake kuzuia chozi kuvuja, maana moyo wake ulijaa maumivu makali mno kila alipofikiria kuhusu mtoto wake. Haikuchukua muda mrefu wakafika Sinza ambako ofisi ya James ilikuwepo. Alikuwa hapafahamu mahali ambapo James alikuwa akiishi isipokuwa ni kazini kwake. Akasali kidogo kabla ya kugonga mlango. Mlango ukafunguliwa na mdada mmoja. Akaona Matilda na Mama Naomi. Karibuni, sijui niwasaidie nini, Aliuliza mdada huyo mwenye rasta asilia. Asante, tuna shida na James, alisema Matilda. Mmeongea naye kuwa mnakuja? Maana ametoka muda sio mrefu. Oh, ameelekea wapi? Aliuliza Matilda. Nahisi atakuwa anaelekea kwake, maana mara nyingi huwa akitoka harudi hadi kesho yake. Sawa, asante. Haya, karibuni tena, alisema huyo mdada, kisha alifunga mlango. Mama Naomi na Matilda walitazamana, maana majibu walisikia kwa pamoja. Chozi lilimlenga Matilda. Usijali Matilda, tusikate tamaa, kwani kwa kufanya hivyo hatutoweza kumsaidia Patra. Cha msingi ni kumtafuta James. Hebu mpigie, nitaongea naye. Haya. Matilda akatoa simu na kumpigia James, lakini simu haikupokelewa kabisa. Matilda alikaa chini akaanza kulia kwa uchungu. Matilda, hapa ni ofisini kwa watu. Nyanyuka turudi hospitalini. Tutamtafuta wakati mwingine, sawa? Lakini mwanangu, Mama Naomi, kwa nini mimi tu kila siku? Nimemkosea nini Mungu? Alisema kwa sauti iliyojaa kilio. Hakuna ulichomkosea Mungu Matilda. Yeye anapanga na kutekeleza. Hii ni mitihani yake. Hakuna kilio kinachodumu. Yataisha tu haya, nyanyuka. Maneno ya busara ya Mama Naomi yalimsukuma Matilda akaamka, kisha wakaanza kuondoka kurudi Magomeni Mapipa. Walipofika hospitalini, Mama Naomi alimwaga Matilda sababu alikuwa na mtoto mdogo. Alihitaji kwenda nyumbani, lakini alimtaka Matilda kuwa jasiri sababu akilia haitosaidia chochote kile. Asante Mama Naomi, Mungu azidi kukubariki, alisema Matilda. James, una hakika kuwa hii ni mimba yako? Ilikuwa ni swali aliloulizwa James. Walikuwa Chema na mama yake wakimwacha Neema akiwa sebleni. Ndiyo mama, kwa nini unauliza hivyo? Alihoji James akiwa anamtazama mama yake. Alikuwa ameenda kumtambulisha Neema kwa mama yake huko Kiwalani. Nimekuuliza tu sababu imekuwa ghafla sana James. Mama, hilo lisikupe pressure kabisa. Nilipanga kufanyia surprise mama yangu sababu najua ulikuwa na hamu ya mjukuu. Baada ya kutafuta pesa nyingi, niliona furaha pekee kwako ni mjukuu mama, alisema James akiwa anatabasamu. Mama yake akachungulia sebuleni, akamtazama Neema, kisha macho akarudisha kwa James. Sawa mwanangu, sio kwa nini moyo wangu unaniambia tofauti, ila usijali baba, alisema mama yake James. Basi mama uchangamke ili mgeni asijisikie vibaya, sawa? Sawa baba. Baada ya maongezi walirejea sebuleni. Neema hakujua chochote kile. Aliona mambo yakiwa kawaida kabisa. Mama yake James akaongeza uchangamfu kwa Neema. Karibu mkwe wangu, nimesikia taarifa kuwa una kichanga cha mwanangu, alisema mama yake James akiwa anatabasamu. Hata James alitabasamu pia. Ndiyo mama, nategemea kupata mtoto kwa majaliwa yake Mungu, alisema Neema akiwa anatabasamu pia. Furaha ikawa kubwa sana. Baada ya muda waliopanga kuwa hapo kuisha, iliwalazimu kurudi wanapoishi kwenye jumba la kifahari la James. Kutokana na furaha aliyokuwa nayo James, alimwahidi vingi Neema kama atamzalia mtoto mzuri wa kiume. Alimhesabia vitu ambavyo angempa ni pamoja na kampuni yake ya kuuza magari, jengo la ghorofa lililopo Kurasini na gari jipya aina ya BMW X6. James Kiando alikuwa na pesa nyingi, lakini hakubahatika kupata mtoto katika maisha yake. Hivyo alihitaji mtoto aje kuwa mrithi wa mali zake. Neema aliishi maisha ya kifahari sana. Akaahidiwa ndoa endapo mtoto atazaliwa. James akahakikisha anamwajiri daktari maalum kwa ajili ya kuchunguza afya ya mtoto na Neema mwenyewe. Kila alichotaka Neema alikuwa akikipata, sababu furaha ya James ilikuwa ni mtoto tu. Baby, naamini utaniheshimisha sana. Nitapata heshima kubwa kuliko hivi sasa. Mtoto akizaliwa kiume nitamwita Lamek, alisema James akiwa Amelishika tumbo la Neema. Kama atazaliwa wa kike, akizaliwa malkia wa kike nitamuita Princess Yana, alisema James. Wow, jina zuri sana James wangu, alisema Neema. Pale pale simu ya James iliita. Akakatisha maongezi yake. Aliangalia alikuwa akipiga, akaona ni Matilda. Huyu mwanamke usiku huu anataka nini tena? Aliuliza James. Haraka Neema akaipula simu ya James. Wamwendekeza baby. Sio mfukuze pale jamani. Ningekuwa ni mimi yani, wala nisingemwendekeza kiasi hiki hadi nisumbue, alisema Neema. James akaipokea simu hiyo. Unasemaje Matilda? Huoni kama ni usiku mwingi sana hivi? Alihoji James. Hakujua kuwa Matilda alikuwa katika nyakati ngumu sana ya kupambania mtoto wake hospitalini. Sauti ya kilio ikasikika. Matilda akaongea akiwa analia. James, mtoto yupo hospitali, anatakiwa kufanyiwa upasuaji, kusafisha mapafu, alisema Matilda huku kwikwi ikiwa imemshika. Kwa hiyo unaniambia hivyo kwani mimi ni daktari? Ina maana kupiga simu usiku wote huu ni kwa ajili ya ndondocha yako huyu? Alisema James. James, usiwe mkatili namna hiyo. Patwa ni damu yako, usimwache akaangamia kisa mlemavu, alisema Matilda akizidi kulia. Lengo la kunipigia ni nini hasa? Upasuaji unahitaji milioni 8, nami sina hiyo pesa James, alisema Matilda. Tuwasiliane asubuhi, alisema James, kisha akakata simu ya Matilda. Akamtazama Neema ambaye alikuwa amenuna. Baby, ina maana umekasirika? Neema, unaongea na mwanamke mbele yangu alafu unataka ni fly, si ndio? Hivi James, kwa nini unataka kunipa pressure isiyo na msingi wakati unajua fika kuwa mimi ni mjamzito? Aliuliza Neema. Nalijua hilo, ndio maana nimemwambia nipigie asubuhi nimsikilize anataka kusema nini. Unaniona mimi mtoto, si ndio James? Si nimesikia hapo kuwa mtoto amelazwa hospitali. Hivi James, huyu mtoto ni wako au sio wako? Nawezaje kuwa na mtoto mlemavu na pesa zote hizi Neema? Si mtoto wangu yule, isipokuwa huruma yangu tu kwake. Ni kwa sababu alikubali kutoroka kwa Njombe na kuja Dar kwa ajili yangu. Kuna wakati naingiwa na moyo wa huruma sana. Nitaamini vipi kama si mtoto wako? Unajua sitaki mtoto wangu atakapozaliwa akute malumbano. Sitaki aanze kusikia kuna mtoto mwingine tena mlemavu. Unataka nifanye nini Neema? Mfukuze pale, mpe pesa arudi kwao. Napata kichefuchefu kila saa, anakupigia na kukulilia. Ona sasa hivi tulikuwa tunazungumza mambo ya maana, matokeo yake anapiga simu na kuanza kujiliza kisa mtoto ambaye si wako, alisema Neema. James hakujibu chochote kile. Huko hospitali nako daktari alikuwa anazungumza na Matilda. Mtoto akiendelea kuwa katika hali ya usaidizi wa mashine ni gharama pia Neema, alisema daktari ambaye alikuwa akimhudumia Patra hospitalini. Dokta, hali yangu unaijua, nahangaika huku na kule ili kuokoa uhai wa binti yangu. Tusubirie hadi kesho asubuhi, pengine naweza kupata tumaini lolote juu ya hali ya binti yangu, alisema Matilda. Ulikuwa ni usiku, akiwa ameketi nje ya chumba cha uangalizi maalum ambacho binti yake alikuwa amelazwa. Kwani baba yake anasemaje? Aliuliza daktari. Tayari Matilda alikuwa ameshadondosha chozi, akalifuta. Baba yake amemkataa sababu ni mlemavu dokta. Roho inaniuma sana. Katika vitu ambavyo namuomba Mungu katika hii dunia, basi ni kuhusu binti yangu kupona, sababu najua huu mzigo ni wangu peke yangu, alisema Matilda akiwa analia. Dokta akaketi ili amsikilize vizuri. Usilie Matilda, hebu nieleze ilikuwaje, aliuliza dokta. Matilda alianza kumsimulia dokta namna ilivyokuwa, japo alikuwa analia, lakini alimudu kueleza. Wakati Matilda akiwa shule huko kijijini, alikutana na James kwenye mashamba ya maparachichi. James alikuwa akilima maparachichi huko. Walikutana kwa mara ya kwanza Matilda alipokuwa akiomba kazi ya kuvuna maparachichi.
James alivutiwa sana na Matilda. Alimpatia kazi katika shamba hilo kubwa la kisasa ili awe kibarua, ili tu apate kuwa karibu naye. Akamweleza jinsi alivyovutiwa nawe siku moja wakiwa shambani. Mimi maskini hivi nije kuwa na wewe, haitowezekana. Tafuta msichana mnayelingana kifedha, alisema Matilda. Mapenzi ni upofu Mati, moyo hauna macho wala huoni, alisema James. Maneno ya James yalimuingia Matilda, akawa na tabasamu tu. Ukikubali kuwa na mimi ukanizalia mtoto, nitakupa nusu ya mali zangu Matilda. Utajiri huu utakuwa wako na nitakuoa pamoja na pesa zote nilizonazo mimi. Sina mtoto hata wa kusingiziwa, alisema James. Matilda aliomba muda wa kutafakari. Hakutaka kukurupuka sababu bado alikuwa mwanafunzi wa chuo cha ufundi VETA. Baada ya siku tatu alimpa jibu James. Najua kwa nini inakuwa ngumu kwako, sababu unaogopa wazazi wako, lakini nataka kukwambia kitu Matilda. Endapo utakubali, basi utaokoa maisha ya familia yako, itaondokana na umaskini kabisa, alisema James wakiwa ndani ya gari ya James. Nataka uje kuishi na mimi da, nitakutunza kama malkia Matilda. Maneno ya James yalimshawishi sana Mati. James aliporudi Dar baada ya kumaliza mavuno, aliwasiliana na Matilda kupitia simu ambayo alimnunulia. Matilda akatoroka kwao Njombe, akaenda kuishi Dar es Salaam pamoja na James. Wakati Matilda anamsimulia dokta, mara ikaja taarifa kuwa hali ya Patra imebadilika. Daktari akakimbilia chumba cha uangalizi kwa ajili ya kuangalia hali ya Patra. Matilda alikesha akimuomba Mungu asimchukue binti yake, kwani bado anampenda sana. Asubuhi ilimkuta akiwa macho. Mama Naomi alikuja hospitalini asubuhi hiyo kwa ajili ya kumjulia hali Patra. Hali ya Patra ilibadilika usiku. Hata hivyo hadi sasa hakuna taarifa yoyote ile Mama Naomi, alisema Matilda. Mungu atampigania binti yako, usijali sana Mati, wewe ni jasiri sana, alisema Mama Naomi. Akampatia Matilda chupa ya chai na chapati ili apate kifungua kinywa, maana tokea jana hakula chochote zaidi ya kulia. Mara simu ya Matilda iliita. Alikuwa akipiga, alikuwa ni James. Akafuta chozi kisha akapokea haraka sana. JM hospitali Magomeni Mapipa, alisema Matilda, kisha simu ilikatwa. Nani huyo? James anakuja. Ndiyo Mama Naomi. Asante Mungu, pengine huo mzigo atakutua Matilda. Nilikwambia Mungu yuko macho anaona. Matilda aliitikia kwa kutumia kichwa huku akivuta pumzi kubwa. Chozi lilikuwa likimbubujika muda wote, hata alipokuwa akilifuta halikuacha kudondoka. Mama Naomi aliona ni jinsi gani Matilda alikuwa katika wakati mgumu sana. Mama Naomi aliketi kando kisha akamnyonyesha Naomi, maana alikuwa bado mdogo. Kilichokuwa kinamsukuma zaidi Mama Naomi kumsaidia Matilda ni kwa sababu hata yeye amepitia maisha hayo baada ya kujifungua. Baba Naomi alimtelekeza na kwenda kuishi na mwanamke mwingine. Alimwacha akiwa hajui atakula nini wala ataishi vipi. Alishawahi mwambia Matilda kuwa atasimama naye bega kwa bega hadi pale mambo yatakapokuwa sawa. Huku kijijini nako baba wa Matilda alikuwa anaongea na mke wake. Vipi, umemwambia Maimuna? Aliuliza baba yake Matilda. Ndiyo, huenda ameenda Njombe mjini. Kama atafanikiwa kumuona basi amweleze kuwa sisi tunamtafuta sana. Arejee tu, wala hatuwezi kuwa na hasira naye. Ilikuwa ni kauli ya mama yake Matilda. Familia ilikuwa katika nyakati nzito zilizojaa maumivu ndani yake. Walikuwa maskini waliotegemea vibarua katika mashamba ya parachichi. Matilda alikuwa ni mtoto pekee kwao. Yalipita masaa matatu. James aliwasili JM hospitali akiwa na gari yake ya kifahari. Jinsi alivyo ilitosha kukwambia kuwa alikuwa na kila kitu katika maisha yake. Aliposhuka hakuhitaji kuhangaika. Akavuta simu akampigia Matilda. Mara moja Matilda alifika alipo James. Chozi lilikuwa likimbubujika. James alifanana sana na Patra.
Kila alipomwangalia alizidi kuumia ndani ya nafsi yake. Alisimama mbele ya James aliyekuwa akitabasamu. Ilionekana wazi kuwa alikuwa akimdhihaki Matilda. Akavua miwani kisha akamuuliza Matilda, utaendelea kuishi kwenye kivuli cha Patra hadi lini? Unasemaje James? Umenisikia? Sikia nikwambie Matilda, ni bora urudi kwenu, sababu muda utafika na hautakuwa na sehemu ya kuishi. Nitakupa pesa umtibie mtoto wako na pia uondoke hapa mjini, alisema James. James, tumepima DNA na majibu unayajua kuwa Patra ni mtoto wako. Kwa nini damu yako unaiacha iteseke kisa ulemavu? Alisema Matilda. Alipigwa kofi hadi waliokuwa karibu alishtuka. We mshenzi, sitaki rudia hiyo kauli. Nakwambia nitakufanya kitu kibaya endapo utaendelea kusema kuwa yule kiwete ni mtoto wangu. Mtoto halali kwangu atazaliwa kwa neema na sio vinginevyo. Kwa nini unapenda kuniharibia siku, mjinga wewe? Alifoka James, japo alikuwa kijana mtanashati, lakini alikuwa na hasira sana. Matilda alikasirika sababu alipigwa mbele za watu. Mama Naomi alikuwa akiona pia, japo alikuwa kwa mbali kidogo, lakini ilikuwa ni aibu kubwa sana. Alikimbilia hospitalini. James naye aliondoka huku akiacha minong'ono kwa kilichotokea hapo. Aliondoa gari yake haraka sana. Mama Naomi akamkimbilia Matilda kujua kwa nini James alifikia uamuzi wa kumpiga. Hakuna alichokizungumza Matilda, sababu bado alikuwa akilia kutokana na kilichotokea. Mwanaume aliyesababisha akatoroka kwao, akawapa mawazo wazazi wake. Aliishia kumpiga na sio kujali hali ya mtoto, kisa tu ulemavu. Matilda, usilie, hebu nieleze kimetokea nini hadi akakupiga, aliuliza Mama Naomi. Niache Mama Naomi, ilipofikia nimechoka na mateso ya hii dunia, bora hata nife tu, alisema kwa hasira sana Matilda, huku akilia kwa uchungu sana. Huu ni uamuzi wa kijinga sana Matilda. Ukifa Patra atazidi kuteseka. Angalia jinsi anavyoteseka sasa hivi. Je, ukifa itakuwaje? Sasa nitakaa nikimwangalia binti yangu akifa mbele ya macho yangu, alafu baba yake akiwa na uwezo wa kumsaidia, lakini hafanyi hivyo. Ni bora kufa kuliko kumwangalia Patra akifa, alisema Matilda. Na kuomba Matilda, kwa sasa turudi nyumbani, tutafakari jinsi ya kuipata pesa ya matibabu. Hem, nyanyuka. Mama Naomi alimnyanyua Matilda kisha aliondoka naye. Mimi nina wazo Matilda, kwa nini usiende kanisani kwenu ukaomba msaada kwa waumini wakakusaidia, alisema Mama Naomi. Yalipita masaa matatu baada ya kurejea nyumbani. Wataweza kunisaidia kweli? Ndiyo, nina imani kubwa watakusaidia, sababu wewe ni muumini mwenzao. Ushauri wa Mama Naomi aliufanyia kazi. Jioni ilipoingia, alienda kanisani. Wengi walimshangaa, maana baada ya kujifungua hakuonekana tena kanisani. Aliofahamiana nao walikuwa wakimuuliza jinsia ya mtoto. Maswali kuhusu mtoto yalizidi kumfanya Matilda ajisikie vibaya sana. Mbona unalia? Aliuliza mchungaji mara baada ya Matilda kufika ofisini kwa mchungaji wa kanisa. Mchungaji, mtoto wangu, alisema Matilda. Mchungaji alistuka, akamuuliza, mtoto wako amefanyaje? Mchungaji, mtoto wangu mimi. Sauti ya kilio ya Matilda ilisikika na kumfanya mchungaji aingiwe na maswali mengi kichwani. Matilda, mtoto wako amefanya nini? Hem, punguza kulia uniambie, alisema mchungaji kwa sauti iliyojaa upole wa hali ya juu sana. Kwikwi ilimshika sana Matilda. Kila alipotaka kusema alijikuta akishindwa. Kilio kilimwandama katika kila neno alilohitaji kuzungumza. Mtandio wake aliotumia kufuta chozi lililomiminika kwa wingi. Moyo wake ulijawa na simanzi ya hali ya juu sana. Matilda, tambua unanichanganya sana. Mimi sielewi hata nini unataka kuzungumza. Na kuomba hacha kulia, sababu ukilia mimi siwezi kujua kilichokusibu, alisema tena mchungaji. Wakati huo Matilda akiwa ameegemea meza akiwa analia. Hata mchungaji alilengwa na machozi kwa jinsi ambavyo Matilda alikuwa akilia kwa uchungu. Dakika 5 zilikatika. Matilda alishindwa kusema chochote. Unasikia Matilda? Kuwa na imani. Hakuna kinachomshinda Mungu aliye hai. Nijuze mimi ili tujue tunakusaidia vipi. Unasikia? Mchungaji alirudia kumbembeleza Matilda angalau kilio kilianza kupungua. Na hapo shavuni umekumbwa na nini? Aliuliza mchungaji. Shavuni Matilda alikuwa na alama ya kofi iliyopigwa na James kule hospitalini. Mchungaji, napitia wakati mgumu sana katika maisha yangu. Mtoto wangu yuko hospitalini. Matilda alijikaza akazungumza. Ulipotea kanisani, kila mtu akawa anajiuliza upo wapi Matilda. Kumbe ulijifungua. Nini kinamsumbua mtoto wako? Aliuliza mchungaji ambaye alionekana kuwa na umri mkubwa sana. Ngozi nyeusi na mvi iliyokolea vizuri kichwani, akiwa amevaa mavazi ya kanisa na msalaba mkononi. Mtoto wangu ni mlemavu, anasumbuliwa na mapafu, anahitaji kufanyiwa upasuaji, na kibaya zaidi baba yake amemkana, alisema Matilda. Kilio kilianza upya baada ya kumaliza kumuelewesha mchungaji ambaye alishikwa na butwaa. Matilda alikuwa muumini wa kanisa hilo, sababu hata kwao alitoroka. Alikuwa binti wa kanisa, hivyo alipofika Dar alijiunga na kanisa pia. Pole binti yangu Matilda, hakuna analomshinda Mungu wetu aliye hai. Yeye halali kwa ajili yetu. Mtoto yupo hospitali gani? JM hospitali. Inahitajika milioni 8 aweze kufanyiwa upasuaji. Hapa nilipo sina hata senti 5, na kadri siku zinavyozidi kwenda tumaini la binti yangu kuwa hai linazidi kupotea, alisema Matilda akizidi kulia kwa uchungu sana. Twende kwanza hospitali kwa ajili ya maombi. Baada ya hapo kanisa litaangalia utaratibu wa kukusaidia, alisema mchungaji akiwa amesimama. Asante mchungaji George, alisema Matilda. Waliondoka hapo kanisani kuelekea Magomeni Mapipa ilipo hospitali ya JM. Waliondoka kwa gari maalum ya kanisa. Wakiwa barabarani, mchungaji alimwambia Matilda, hili jambo litaisha kwa namna nzuri Matilda. Kuwa na imani thabiti, usiteteleke. Kupitia mtihani huu, shetani anaweza akajipenyeza na kukuingiza kubaya zaidi endapo hautojiimarisha kiimani. Matilda aliitikia kwa kichwa kisha alijishika tama. Tukiachana na Mati, tuhamie kwa Neema. Neema ni yule binti ambaye amembebea mimba James. Una uhakika? Lilikuwa ni swali aliloulizwa Neema. Alikuwa kituo cha polisi. Ndiyo, sababu yeye ndiye anaishi pale, alisema Neema kwa kujiamini, kisha akatoa kitita kidogo cha pesa kwa siri sana. Polisi akatabasamu, sababu ilikuwa ni ishara kuwa alichokuwa akizungumza Neema kilihitaji kutengenezwa zaidi ili kiwe kikubwa. Jina lako? Aliuliza polisi akiwa anaandika jalada la kesi. Neema Ngushi, miaka 32. Mshtakiwa Matilda John, miaka 28, alisema Neema. Vitu vilivyopotea vina thamani gani? Milioni 16, alisema tena Neema. Baada ya kumaliza kuandika maelezo marefu aliyoyatoa, alipewa arabia kumkamata Matilda. Alichofanya Neema ni kwenda kumfungulia kesi ya upotevu wa vitu kwenye nyumba anayoishi Matilda. Hakutaka kuendelea kumwona Matilda katika maisha yake. Pembeni alikuwa amesimama mwanaume mmoja ambaye kazi yake alikuwa ni kutingisha kichwa tu. Alipohakikisha amemfungulia kesi, walitoka na mwanaume huyo wakaingia kwenye gari, wakaondoka kituo cha polisi. Unajua huyu mwanamke anaweza kuwa kikwazo kikubwa sana, sababu James alikiri kuwa mtoto ni wake, lakini anaona aibu kulea mtoto ambaye ni kiwete. Sasa hofu yangu ni kwamba akili ya Matilda ikifunguka alafu akaenda kudai haki, huenda James akajirudi kwake, sababu atatakiwa kumtunza mtoto kwa lazima, na pengine akachukuliwa hatua za kisheria, alafu mimi nikahangaika, alisema Neema akiwa anaendesha gari. Hapo usiwe na huruma, hakikisha unamsotesha hadi akili imkae sawa. James akijua itakuwaje? Hata akijua hawezi kufanya chochote, sababu nimeshamwambia kuwa nataka nitengeneze mchezo ili Matilda akubali kurudi kwao Njombe, alisema Neema. Tunaenda wapi sasa? Naenda kukuacha kwako Sadam, alafu mimi nirudi nyumbani.
Kesho tunamkamata Matilda. Naamini kitisho hiki kitamfanya akubali kurudi kwao. Umetisha sana. Hakika wewe ni jembe la kujivunia Neema, alisema mwanaume huyo, kisha akaweka mkono wake kwenye paja la Neema ambaye alikuwa na ujauzito wa miezi 3 tu. Saa 12 jioni gari ya kanisa ilikuwa ikiingia kwenye geti la hospitali ya JM Magomeni. Matilda alikuwa amelia sana hadi macho yalivimba. Wakashuka na kuelekea nje ya chumba ambacho Patra alikuwa amelazwa. Macho ya mchungaji na macho ya Matilda yaligongana na macho ya daktari ambaye alikuwa akitoka ndani ya chumba hicho. Daktari, samahani, hali ya mwanangu inaendeleaje? Aliuliza Matilda kwa pressure. Mati, mtoto anaendelea vizuri kwa sasa. Aliamka kisha akalala hadi sasa hivi. Tunaweza kumwona? Ndiyo, lakini hampaswi kumsumbua kabisa, alisema dokta akiwa anaondoka. Asante dokta, mchungaji twende, alisema Matilda kisha alifungua mlango wa chumba hicho. Mwanangu, alisema Matilda baada ya kumwona binti yake akiwa anapumulia mashine. Roho ilimuuma sana. Oh Jesus, alisema mchungaji. Chozi likaanza kumbubujika tena Matilda. Alikuwa mtu wa kulia kila dakika kwa namna ambavyo hali ya binti yake ilikuwa. Mchungaji akamwambia Matilda, kulia hakusaidii chochote. Ngoja tufanye kwanza maombi ili tumkabidhi mtoto huyu na hali yake mbele za Mungu, alisema mchungaji George. Alianza kufanya maombezi kwa mtoto Patra. Aliomba kwa imani kubwa sana. Matilda naye alizama kwenye maombi akisaidiana na mchungaji huyo. Maombi yalifanyika kwa sauti ya chini sana ili usimsumbue mtoto kama ambavyo daktari alikuwa amemwambia. Zilitumika dakika 45 hadi kumaliza kumwombea Patra. Jasho lilikuwa likimvuja mchungaji huyo ambaye kila alipomwangalia Patra alijisikia vibaya sana kwa jinsi hali ya mtoto huyo ilivyokuwa. E Mungu, Mungu amepokea maombi Matilda. Anaendelea kutenda kwa ajili ya mtoto. Atafungua minyororo ya mateso kwa mtoto huyo. Amini kuwa amekwisha kombolewa. Ilikuwa ni kauli kutia moyo ya mchungaji huyo ambaye alikuwa amemshika bega Matilda. Mara aliingia daktari akamwambia muda umeisha. Turudi kwa James sasa. Baby, leo nimefanya kitu ambacho kitakuondolea hasira sana, alisema Neema akiwa anakula embe bichi. Alikuwa akimwambia James wakiwa chumbani usiku. Jambo gani hilo? Ni kuhusu Matilda. Sitaki hata kumsikia huyo mwanamke Neema. Katika maisha yangu sijawahi pata ona mwanamke king'ang'anizi kama wewe Matilda, alisema kwa hasira James. Alionyesha wazi hataki kusikia kuhusu Matilda ambaye alitoka kumpiga kule hospitalini. Usikasirike, sababu hili jambo litaenda kumfanya aondoke hapa Dar bila kupenda bebe. Na kusikiliza. Hii hapa ni arabia kumkamata kwa kosa la wizi wa vitu kwenye ile nyumba. Naamini akilala polisi siku moja akili itamkaa sawa, alisema Neema, kisha alimpatia karatasi kutoka polisi. James akaisoma kwanza kabla ya kusema chochote. Kisha akamtazama Neema. Umemfungulia kesi? Ndiyo, lengo langu apate kitisho kitakachomfanya aione daa chungu. Nimefanya hivyo sababu sitaki kumwona baba mtoto wangu mtarajiwa anakosa raha, alisema Neema. James alitabasamu sababu aliitwa baba mtoto. Alihitaji sana mtoto. Mbinu yako ni bora sana Neema. Naamini kwenye hili achomoki. Ataondoka hapa Dar atake asitake. Tena kwa kuondoa kero nitampatia na pesa ya kuanzia maisha huko aendako, alisema James kwa furaha. Umeona jinsi gani nakupenda na kuhitaji na pia nakuthamini. Furaha yako ndio furaha yangu mpenzi, alisema Neema akiendelea kula embe kwa chumvi. Neema alishajua udhaifu wa James, wala hakutumia nguvu nyingi kumfanya James afurahi. Ni kumweleza tu kuhusu ujauzito. Alichotaka alipewa bila hata kulazimisha. Siku iliyofuata Neema alienda kituo cha polisi. Akaonana na yule polisi ambaye aliandika jarada la kesi ya Matilda. Akaomba askari kwa ajili ya kwenda kumkamata Matilda. Akapewa askari polisi wawili. Akaenda nao moja kwa moja JM hospitali. Muda huo Matilda alikuwa kanisani. Zoezi la kukusanya pesa kwa ajili ya kuratibu matibabu ya Patra lilikuwa likiendelea kanisani hapo chini ya uangalizi wa karibu wa mchungaji George ambaye alimwambia Matilda kuwa Atasimama naye bega kwa bega hadi Patra apone. Mama Naomi alikuwa miongoni mwa watu waliofika kanisani hapo baada ya kupewa taarifa na Matilda kuwa litaendeshwa zoezi la uchangiaji wa matibabu ya Patra. Zoezi halikuacha kutoka kwenye macho ya Matilda baada ya kuona uchanguaji wa pesa hiyo. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana kiasi cha kumtia moyo hata mchungaji wa kanisa hilo ambaye ni mchungaji George. Nyimbo za kusifu zilikuwa zikiimbwa. Kila mwenye kuwa nacho alitoa kiasi alichonacho kwa moyo wote bila kujali. Waumini waliungana kwa pamoja ili kurejesha furaha ya Matilda ambaye alikuwa haamini macho yake jinsi kapu lilivyokuwa linajaa noti. Mikono ya Matilda ilikuwa kwenye mdomo wake huku chozi likiendelea kuvuja. Tabasamu pana lilionekana kwenye sura ya Mama Naomi ambaye alitoa wazo la Matilda kurejea kanisani. Mchungaji George alimtia moyo sana Matilda katika kila hatua ambayo walikuwepo. Baadaye mchungaji alikabidhiwa kapu lenye fedha hizo. Watu maalum wa kuzihesabu walianza kazi hiyo, huku mchungaji George akitoa neno kanisani hapo. Hakika leo Bwana ameinuliwa. Kwa moyo huu ulioonyeshwa, hakika Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Kusimama na mwenye matatizo kunaongeza baraka. Hamjui ni kiasi gani Mungu anaenda kuongeza kilichopungua kwenu. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu, alisema mchungaji, huku kanisa likitikisika haswa kwa kusema amen. Matilda alizidi kulia kwa uchungu sana. Kilichomliza si tu kuumwa kwa binti yake, bali ni maisha anayopitia baada ya kuitwa mama. Jinsi watu baki wanavyosimama na yeye wakati mwanaume aliyemfanya akatoroka kwao hajigusi kwa lolote lile. Alipiga magoti na kusema, asante Yesu. Mikono yake ikiwa juu, mchungaji akaja kumwinua. Matilda, kanisa linakuhitaji useme neno. Mchungaji George alimsogeza Matilda hadi madhabahuni, akampa kipaza sauti. Aseme nini? Ndicho ambacho Matilda alikuwa akiwaza. Umati ulikuwa mwingi hapo kanisani. Macho yote yalikuwa kwa Matilda, msichana wa miaka 28. Alikuwa akitetemeka kwa kila alichofikiria kukisema. Alikuwa kama amepigwa shoti vile. Alimtazama Mama Naomi ambaye alimpa ishara ya kumtia moyo kuwa aseme chochote hapo kanisani. Tuweke nukta hapa katika sehemu yetu hii ya kwanza ya simulizi nzuri sana inayoitwa Pigo Takatifu. Nikukumbushe sana usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na nikualike sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu.